That we get from the members of the community.
Siku chache tu baada ya gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM, kudokeza kuwa makubaliano ya ODM na UDA ni kugawana serikali kwa asilimia 50, sasa naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amekariri kuwa hilo litawezekana tu iwapo Rais William Ruto atapata uungwaji mkono kutoka maeneo ambayo ni ngome ya chama cha ODM. Kwa mujibu wa Savula, Rais Ruto atatoa nyadhifa za ajira katika serikali yake kulingana na kura ambazo atapata kutoka kila eneo la humu nchini, huku akidokeza kuwa eneo la magharibi litampa Rais Ruto kura nyingi ili liweze kupata miradi kadhaa ikiwemo ile ya maendeleo ifikiapo mwaka wa 2027.
Na mimi nimesema Gladys Wanga aliongea jana vizuri, akasema ng'ombe hii UDA na ODM wakatane pamoja nusu nusu. Sisi jamii ya Waluhya, Wakalenjin, wale wa Mount Elgon na wale wa Busia, hapa tukisema baraza two term na Waluhya tupatie 2.6 million. Huyu jamaa anaitwa William Samoei Ruto, ili tuwe na nguvu ya kunegotiate. Serikali ikitengenezwa, mawaziri wakitengenezwa, Western iwe na mawaziri wengi. So Gladys Wanga, wewe panga yako na hapo Western baraza pange ile community itatoa kura mingi kwa William Ruto, ipewe mawaziri wengi.
Ujenzi wa shule mpya na madarasa zaidi katika eneo bunge la Ruiru ume